Sikia nikwambie, hakuna kitu ambacho kinaweza kikaubadilisha moyo wako tofauti na neno la Mungu. Hakuna chochote ambacho kinaweza ubadilisha moyo wako tofauti na neno la Mungu. Neno la Mungu peke yake ndo liko na uwezo ambao unaweza ukabadilisha moyo wako. Moyo uliojaa uchungu, hasira, moyo ambao umejaa kila aina ya uchafu, takataka zote, kile ambacho kinaweza kikaubadilisha moyo kama huo ni neno la Mungu peke yake. Ndio maana Yesu akasema jambo moja, Baba watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. So kitu ambacho kinaweza kikautakasa moyo wako ni neno la Mungu peke yake. Narudia tena, hakuna kitu ambacho kinaweza kikaubadilisha moyo wako tofauti na neno la Mungu. Neno la Mungu, neno la Mungu ndio pekee linaweza likaubadilisha moyo wa mwanadamu. Neno la Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 11, maandiko inasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisikutende dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. So hakuna kingine ambacho kitakufanya usimtende Mungu dhambi tofauti na neno la Mungu ama wingi wa neno la Mungu katika moyo wako. So ukilikosa neno la Mungu unakosa kitu kikubwa sana katika maisha yako. Wakati unakosa kulisikia neno, wakati unakosa kusoma Bible, wakati unakosa kulitafakari neno la Mungu, unakosa kitu kikubwa sana ambacho kingeleta utofauti ndani ya moyo wako. Moyo wa mwanadamu dawa yake ni neno, dawa yake ni neno, dawa yake ni neno. Maandiko inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii na kulifuata neno lako. So njia moja ambayo kijana anaweza akaisafisha njia yake pia na kuwa kielelezo, kwa mfano, ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Unataka uwe tofauti. Unataka uwe tofauti. Kile ambacho kitaleta utofauti katika maisha yako ni neno la Mungu ndani ya moyo wako. So hakuna cha kubadilisha moyo, hakuna cha kuleta mabadiliko ndani ya moyo wako tofauti na kulisoma neno la Mungu. Haleluya. Ukisoma kitabu cha